Kuna clip moja ya mtu maarufu sana, msanii Harmonize, ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu walimwataki sana juu ya Kiingereza ambacho pia amekizungumza. Harmonize aliongea.
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand? Like, every single lyric you hear in a Mwenyewe song is a true story of me. And I know that my life, my story life is going to inspire a lot of people, you understand? That's why I'm doing it. That's why I'm open. That's why I'm not even feeling shy, like to tell people, to tell the world where it came from, you understand? Like, nimezaliwa hapa nikawa hivi, so
Ambacho nimekisikia kwa udogo, kama walimwataki walifanya makosa. Harmonize nilichosikia alichokiongea hapo, dogo ipo vizuri, dogo ipo
Anaelewa, anajua Kiingereza.
nakuja, dogo ipo vizuri kwenye kupambana, ipo vizuri kwenye kupambana, au sio eh? Lakini asijisahau aongeze kufanya kitu.
Mambo ni aje mtazamaji wa Carrymastory TV? It's another beautiful day. Tunakutana vizuri sana hapa hapa kwenye exclusive nyingine hii hapa kali, ambayo pia kwa mara ya kwanza na kukutanisha na moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mmoja kati ya watu ambao pia amekuwa akiwasaidia Watanzania wengi sana kwenye lugha ya Kiingereza. Namzungumzia Rasi Simba. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao pia kwa namna moja ama nyingine amesaidia baadhi ya mastaa, lakini pia na watu wengine tofauti tofauti. Mimi naitwa Roger Mastori, niko na Kevin Charles behind the camera, na tutapiga naye story nyingi sana ambazo pia tumekuwa tunaulizana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jinsi ambavyo watu wakiongea lugha ya Kiingereza na weakness kadhaa za baadhi ya watu ambao pia mara nyingi watu tunazungumza Kiingereza, lakini pia kupitia wewe. Kwa nini umekuwa mtu sana wa nyuma ya kamera, sio mtu ambaye pia unaonekana? Watu wanakusikia tu, lakini pia hawajawahi kukuona.
Yes, for real. Unajua lifestyle yangu mimi ni Rastafarian. Sasa ma Rastafarian mara nyingi tunapenda kupoa, hatupendi kuwa na mbwembwe nyingi kutokana na tabia yetu ya upendo na amani. Kuna hiyo kingine, sikupenda sana kuwa kwenye social media. Najua kwamba zinaweza zikakujenga sana au zikakuangusha, au vyote viwili, zikakujenga kwa nguvu na zikakuangusha kwa nguvu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende mwendo wa peace and love tu, mwendo wa Mungu mwenyewe.
Sawa, kuna clip moja ya mtu maarufu sana, msanii Harmonize, ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu walimwataki sana juu ya Kiingereza ambacho pia amekizungumza. Nikasema Rasi Simba nikimuonyesha bana, nikimsikilizisha sio mbaya, asikie kile ambacho Harmonize aliongea.
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand? Like, every single lyric you hear in a Mwenyewe song is a true story of me. And I know that my life, my story life is going to inspire a lot of people, you understand? That's why I'm doing it. That's why I'm open. That's why I'm not even feeling shy, like to tell people, to tell the world where it came from, you understand? Like, nimezaliwa hapa nikawa hivi, so.
Umemwelewa msanii Harmonize ambacho alikizungumza, lakini pia kitu ambacho kwenye uzungumzaji wa lugha ya Kiingereza, kama umemfuatilia vizuri sana Harmonize jinsi ambavyo alivyozungumza na hata kwenye interview zake, lugha ya Kiingereza, kama mtaalamu wa Kiingereza unalizungumziaje Rasi Simba?
Kwanza leo ndo kwa mara ya kwanza nimepata bahati ya kumsikiza Harmonize akiongea. Wadogo zangu wote walikuwa kwenye sanaa, sio muziki tu, walikuwa kwenye fani zote za sanaa zote za muziki na hata michezo, wote wote nawapenda. Sio kuanzia kina Professor J nilikuwa nabebana nao, kina Mr. Two, akina Afande Sele kwenye muziki long time, wote mimi nawakubali. Unaona eh? Sasa ngoja nije kwenye swala la nilichokisikia hapa, kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao, huwa sisikii kitu. Mimi unajua hata kama mtu akiamua kuniattack kwenye mtandao anajisumbua tu. Sisikii na wala siruhusu habari zije, mimi naendelea na kazi zangu. Sasa ambacho nimekisikia kwa udogo, kama walimwataki walifanya makosa. Walifanya makosa. Dogo kajaribu kuchanganya American English na Kiingereza ambacho anakiweza kwa upeo wake cha kawaida. Hiyo ndo mentality, hiyo ndo tabia ya wasanii wote duniani. Wasanii wengi sio Afrika tu, hata wa mabara mengine wanapenda kujilinganisha Lifestyle yao, uzungumzaji wao na wanamuziki waliokuwa Marekani. Wao kama ndio kielelezo kwao. Kwa hiyo anaweza akajaribu kupretend kuongea kama Kiamerika hata kama atakuwa amekikosea, ili mashabiki wake wamfananishe na wanamuziki wakubwa wa Marekani ambayo hiyo ndio lugha yao. Lakini hata wanamuziki wenyewe wa Marekani lugha zao mara nyingi ni lugha za kuji proud, za kujisifu. Hiyo ndio nature ya mwanamuziki. Kunaweza kaa na bondia anamiliki bilioni, benki ana bilioni 10. Msanii wa muziki akawa na bilioni 1, lakini ya msanii wa muziki kasikika sana kwamba ana hela benki kuliko ya yule bondia. Hiyo si kwa Watanzania, ni dunia mzima. Akina P Diddy tunakumbuka, unaona eh? Akina Snoop Dogg, umecheki akina 50 Cent anakuja anaweza akaongelea gari alinunua. Gari yake anaweza kama amenunua milioni 200, alafu kuna mtu tu labda ni bondia au mfanyabiashara au anafanya shughuli nyingine nje ya muziki akawa na gari yenye thamani zaidi lakini usijue. Kwa hiyo sasa lazima wadogo zetu wawe huru, wanamuziki hawa wote pamoja na HARMONIZE, acha wawe huru. Acha wawe huru kujisifu, acha ajisifu, ndio nature wanamuziki duniani. Asipojisifu, asipojiposti posti mara kwa mara, atakuwa amepoteza sifa ya mwanamuziki duniani. Asipotangaza mali zake, atakuwa amepoteza sifa ya mwanamuziki duniani. Asipojifanya yeye kama Marekani kwa kuchora tattoo, kuvaa mavazi fulani, kuongea kama hivyo alivyoongea, akajaribu kuingiza maneno ya American English. Asipofanya hivyo, hata mimi nitamlaumu. Acha afanye yeye na wengine wote. Hiyo ndio nature ya wanamuziki. Kuna mabilionea Marekani huwajui, lakini habari za wanamuziki unazo zote. Uongo kweli mdogo wangu?
Ni kweli nakuelewa vizuri.
Sasa hiki wale mwatake HARMONIZE walikosea. Kwa nini walikosea? Ndio nature ya wanamuziki. Pale tena pale angependa alitaka flow mwanzo mwisho kama Muamerika. Lakini unaona kuna kama sehemu akakata. Akona da angalau sasa nichanganye Kiswahili kidogo na Kiingereza kidogo. Lakini alitaka atembea faulize baadaye, ah bwana vipi mwanangu lile yai nilotema ulisikia lile? Kama Mnyamwezi babake. Mimi si unajua mimi babu lakini si mtu wa mjini. Kama Mnyamwezi babake, acha afanye. Ila angekuwa fani nyingine ningemshangaa. Angekuwa ni mfanyabiashara. Lakini yeye sawa, ni haki yake kufanya hivyo. Na HARMONIZE nilichosikia alichokiongea hapo. Dogo ipo vizuri. Dogo ipo?
Anaelewa, anajua Kiingereza vizuri.
Nakuja. Dogo ipo vizuri kwenye kupambana. Ipo vizuri kwenye kupambana. Au sio eh? Lakini asijisahau aongeze kufanya kitu kuhusu lugha. Yes, ana taswira kwa mwanamuziki kimataifa. Aongeze kitu. Asirizike na sifa za Kitanzania. Anaweza kana anasifiwa na Watanzania. Na Watanzania ambao hawapo vizuri. Kwenye lugha azidi kujiboresha ili msaidie. Umeelewa eh? Sasa ngoja nikupe siri moja hawa wasanii wengi wa Tanzania.
Rasi Simba, umemtaja HARMONIZE, umemtaja kwamba ni mpambanaji, anapambana. Kuna haja pia kuongeza juhudi kwenye lugha kidogo ya Kiingereza, si ndivyo? Naomba kusikia kutoka kwako kama mtaalamu wa Kiingereza. Kuna baadhi ya wasanii tunawasikia wakienda nje wakifanya interview, mmoja wao ni msanii kama Diamond Platnumz, mmoja kati ya A-list ya wasanii wakubwa sana Tanzania. Na imani pia unamfuatilia, si ndio?
Diamond namfuatilia sana.
Kwenye lugha ya Kiingereza, labda
Sio lugha ya Kiingereza kwa Diamond. Unajua Diamond mimi namfuatilia kwa ujumla wake. Namfuatilia kwa ujumla wake. Historia yake ya maisha, mazingira aliyotoka, alipopambana mpaka leo anakuja kuwa superstar, tena sio Tanzania tu, Afrika mzima.
alipita kwako, lakini si ndio?
Ah, no. Siwezi kusema kapita au hajapita. Sisi ni kama madaktari. Kama madaktari. Ila tu kwa sababu yeye huwa nasikia nini zake. Huwa nasikia interview zake za Kiingereza. Mimi kama expert naweza nikaongelea kuhusu hilo.
Sawa, twende.
Lakini sitaki kusema alipita au hajapita. Ninaoza watu wengi sana ambao kwangu wamepita. Walioniruhusu niwataje katika watu kama 14 ni wawili tu. Au walisema bana bro, ukihojiwa kuhusu mimi sema nilipita, lakini wengine hawakutaka. Kwa hiyo usisemi Mondi alipita au hakupita. Lakini unamfuatilia.
Namfuatilia hata kabla hajamchukua HARMONIZE kumtia kwenye game. Kwa hiyo napenda baadhi ya vitu vyake. Napenda jinsi anavyopambana. Sasa kuhusu English yake, Diamond amepambana sana kuhusu Kiingereza. Anajitahidi sana kuongea ile standard English. Au sio? Lakini naye asiriziki. Aliposoma arudi tena kama wiki 3 hivi. Atajua alisoma wapi. Aliposoma mpaka kufikia hatua ile, arudi kama wiki 3 tena akamalizie vitu fulani, ili akawe free kwenye kuongea. Mtu anajua English anakuwa huru. Asiyejua English vizuri anakuwa kama vile amejiandaa vile, kama anapigwa interview amejiandaa kama anapigana. Unaona eh? Jina lake Mondi limefika mbali kuliko level yake ya English bado. Na mshauri aliposoma anajua mwenyewe, arudi tena hata wiki 3. Nisinukuliwe vibaya. Sijasema kasoma kwangu, sijasema hajasoma kwangu. Aliposoma arudi kama wiki 3, ajitengee muda amalize, kwa sababu yeye namuona yupo mbele kama hatua kidogo nyuma ya HARMONIZE.
Yaani unamaanisha kwamba HARMONIZE anajua Kiingereza kuliko Diamond?
Yaani namuona Mondi kama ipo mbele kidogo HARMONIZE.
Sijakuelewa.
Yaani tufanye wapo kwenye mstari. Wapo kwenye mstari. Basi HARMONIZE atakuwa namba, kama yupo namba, no, acha moja.
Moja.
Tuseme kama yupo namba 9, HARMONIZE atakuwa si umeelewa hujaelewa? Yaani anyway, yani kwamba Mondi na HARMONIZE nikitazama English nilivyomsikiza haraka haraka hapa HARMONIZE haraka haraka na interview chache za Diamond nilizosikiliza, Mondi ana kitu kidogo zaidi ya, labda niseme lugha hiyo, ana kitu kidogo zaidi ya HARMONIZE kwenye Kiingereza. Nisije kuingia kwenye malumbano ya mambo ya muziki, mimi sipo huko
Tuko kwenye Kiingereza.
kwenye Kiingereza. Hilo lipo tayari kulitetea.
Yaani hawatofautiani sana kwenye Kiingereza.
Lakini mmoja yupo mbele, Mondi yupo mbele kidogo.
Diamond yuko mbele. Okay, kwa hiyo na HARMONIZE anatakiwa ongeze kidogo juhudi.
Sio kidogo, HARMONIZE apambane, aende afike mwisho, Mondi naye afike mwisho, hawajafika mwisho. Hata kama mmoja yupo mbele, mmoja yupo nyuma, wapambane wafike mwisho. Kwa sababu majina yao yanapaa duniani. Unaona eh? Na wana sometime wanakutana na deal kubwa. Sasa hizi deal kubwa unamtegemea si manager, si unamtegemea third party. Unaweza ukapigwa. Unaweza ukapigwa, mtu anaweza akapiga English. Mfano mimi naweza nikapiga English nikakuchanganya mdogo wangu hapa. Kazi yako nikachukua forward ukanipiga makofi kwamba brother, brother ameongea kwa niaba yangu. Kwa nini wafanye vile? Bado wadogo wana nguvu. Wafanye kidogo jitihada. Wafanye kidogo jitihada. Unaelewa hiyo? Sisemi waje kwangu, sisemi walisoma kwangu, sisemi hawakusoma kwangu, ila waliposoma au walipojifunza waende kitu wakamalizie.
Sawa, hapo hapo nadhani pia unamfuatilia mrembo wa Wemasepetu, si ndio? Na ni moja kati ya watu ambao pia mara nyingi tunaona wanaongea sana Kiingereza.
Dada Wema mimi namkubali. Namkubali dada Wema. Kwanza anaongea English ya kike. Yupo flexible, anaongea English ya kike. Lakini na hisi English yake kama alizoea nchi za Kiafrika.
Alizoea?
Au alijua kwenye nchi za Kiafrika. Kwenye nchi za Kiafrika.
Unamaanisha nini hapo?
Namaanisha nikimsikiliza mimi kama expert yupo vizuri sana. Lakini kuna weakness ni kama English ya nchi za Kiafrika. Siwezi kumtupa kabisa Uingereza. Siwezi kumtupa moja kwa moja kwenye mwezini. Nikwambia kitu? Ngoja nikupe mfano English, kwa nini nasema English ya Kiafrika? Ngoja nikupe mfano mmoja. Eh bana, sinaweza kuvaa kofia kidogo da. Naona na sweat kidogo.
Rasi Simba mwenyewe.
Sasa ipo hivi. English ni sawa na Kiswahili. Unatamka baba mdogo, unaandika baba mdogo lakini unatamka baba mdogo. Unaandika kaka Musa lakini unatamka Kamusa. Hata English ilivyo. Flow za wenyewe kabisa Waingereza huwa wanakata maneno. Unaona eh?
Wanakata maneno. Sasa English ya Kiafrika wanaongea Zambia, wa Nigeria, wa Kenya kabisa, hata kama umefumba macho unajua huyu ni Mwafrika anaongea. Hata kama umefumba macho, hata kama hujamuona, hata kama hujamuuliza ni mtu wapi. Sasa mimi sifundishi ile hapo kwangu. Mimi nafundisha flow. Badala ya kusema "I have been given a lot of money by a good friend of mine", ndio Kiafrika Afrika hiyo. "I've been given a lot of money by a good friend of mine." Mimi nakwambia no flow. "I've just been given a lot of money by a good friend of mine." Unaona English ninavyoongea? Hiyo sio African. Si unajua eh? I didn't believe to hear that mimi nakwambia "I didn't believe to hear that American soldiers were being sent to Iraq to start the war." No. Kuna kipindi mimi rafiki zangu matrafiki walikuwa wakinikamata, nilikuwa nikifanya kosa kidogo, sio kosa kubwa sana, sema sasa nafanya makosa afa naongea English ah. Kosa vidogo walikuwa wakinikamata pap barabarani. Basi wakinigusa mimi napiga hizo za kukata hizo. Hizo dan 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 dan. Unakuta huyu jamaa sio mbongo nini? Wananiacha bienda kucheka. Ah, siku moja niliwafanyia maneno Magomeni kuna Central, wakakuta naongea Kiswahili, wakasema ah, we! Unaona? Unaona hivyo? Haya. Mtu anasema "They will not speak English. They will not speak English." Hatazungumza Kiingereza. They will not speak English. Sawa kabisa, lakini ina mashiko ya Kiafrika Afrika. Lakini mimi nitasema "They won't speak English." Nitasema "They will not speak English." Mimi nitasema "They won't speak English." Unapata hizo? Sasa dada Wema mzuri sana, kwanza anaongea English kama mwanamke, alafu anajiamini sana, lakini kuna kitu kidogo. Yeye kidogo sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.